Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Mkuu wa wilaya Ilala jijini Dar es Salaam Bi Sophia Mjema amesema serikali ipo katika hatua za kuhakikisha inapata mwekezaji atakayejenga dampo la kuchakata takataka ambazo zitatengenezwa na kusaidia katika sekta mbalimbali ikiwemo ile ya nishati. Akizungumza leo mara baada ya kukagua magari ya kuzoa taka katika manispaa ya Ilala, mkuu huyo wa wilaya amesema hatua hiyo inakuja kufuatia sasa kuwepo kwa dampo moja pekee ambalo ndilo linatumika na jiji kutupa taka na hivyo kusababisha kero kwa wakandarasi hao.
Nitaongea na wenzangu pia, wakuu wa wilaya wenzangu, kwamba waendelee, tuharakishe ili zoezi la kila mmoja katika eneo lake, hususan kupata dampo, lakini tusiwe na dampo tu ya kwenda kumwaga takataka kama tunavyofanya sasa hivi. Tupate dampo ambayo itakuwa ni kiwanda, dampo ambayo itakaweza kuzalisha nishati mbadala na kuweza kuchakatua hizi takataka zingine zikatoka makaratasi zikatoka na kadhalika, kwa sababu sasa hivi pia tunataka kupiga marufuku karatasi za nani, mifuko ya plastiki. Sasa mifuko ya plastiki ikipigwa marufuku, lazima tuwe tuna mifuko ambayo ni ya karatasi.
Hili tunalipokea vizuri, nadhani ni wazo zuri sana, na kwa wenzetu tukiangalia nchi za wenzetu recycling ni biashara pia kubwa, na tunaamini kama kweli mamlaka husika zitafanya juhudi ya kuhakikisha tunayo sehemu kama basi itakuwa vizuri, kwa sababu itapunguza kwanza kiasi cha takataka kinachoenda dampo, lakini pia itatoa ajira.
Hii hali inatupa wakati mgumu sisi. Tunapenda ligi yetu liweza likaonekana katika hali nzuri, na wale vijana tunawapenda wawepo, lakini kama wataendelea kuwepo na pale katikati tutafagiaje? Yaani ungefanya tu leo kama surprise, upite tu kama unapita utoke ofisini kwako, utaangalia hii ninayozungumza. Tunapenda wawepo, lakini wakae pembezoni. Kwanza itasaidia hata wizi, kwa sababu msongamano kama kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Kaimu afisa uvuvi katika soko la kimataifa la Feri jijini Dar es Salaam Bwana Victor Mwandike amesema kuundwa kwa bodi ya soko hilo kumesaidia kupunguza vitendo vya uvuvi haramu pamoja na kuongeza ufanisi katika sekta hiyo licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali katika sekta hiyo ya uvuvi. Akizungumza na Kurasa leo, afisa huyo wa uvuvi amesema kwa sasa ni wajibu wa serikali kuongeza maafisa uvuvi ambao watakuwa na jukumu kubwa la kuisimamia sekta hiyo ili kuhakikisha kero na matatizo ya uvuvi yanapungua kama sio kumalizika kabisa.
Kwa sasa hivi nani uhaba huo unatokana na kwamba idara yenyewe ya uvuvi katika sehemu ya manispaa ya Ilala pana maafisa uvuvi wachache, na kwa kiwango hicho nacho basi na pia soko nalo likawa limegaiwa maafisa uvuvi wachache ili waweze kufanya kazi hizo, ili na wengine waweze kufanya kazi katika maeneo mengine ya manispaa. Na kwa bahati mbaya tu si tatizo la kwetu, ni tatizo ambalo liko karibuni nchi nzima kuhusu maafisa ugani wa sehemu hiyo ya uvuvi. Na kama sasa hivi bajeti ya wizara hiyo kwamba moja ambalo limeamuliwa na serikali ni kuongeza maafisa ugani hao wa uvuvi. Kwa hiyo tuna imani watakapoongezwa basi na sisi manispaa Ilala watapatikana, na kwenye soko la samaki Feri wataongezwa. Kwa hiyo watakapoongezwa basi na sisi tutaweza kujitawanya na section zote kuweza kuwa katika ikama nzuri ya utendaji kazi.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Dimbwi kubwa la maji lililopo katika barabara ya Mikocheni kwa Kairuki limekuwa kero kwa madereva wanaotumia barabara hiyo kutokana na barabara hiyo kuharibika mara kwa mara, huku wahusika wakishindwa kuchukua hatua za kuhakikisha maji yanayotuama katika dimbwi hilo yanaondolewa. Baadhi ya wakazi wa jiji walioongea na Kurasa wameelezea kusikitishwa kwa dimbwi hilo la maji kuendelea kuwepo, huku wakieleza kwamba maji hayo yametokana na wakazi wanaoishi katika maeneo hayo kufungulia chemba za maji taka na hatimaye kutuama katikati ya barabara hiyo.
Barabara hii ni kama unavyoona ni kero tupu, kupita hapa ni shida. Sasa sijui ni kwa nini, alafu imechukua ni muda, ni siku nyingi iko hivi hivi. Sasa sijui hawajapita wahusika wakaona, lakini kwa kweli ni tatizo kubwa.
Hapa bana, nilikuwa na shauri sana, ikiwepo mwenyekiti wa serikali za mitaa, ikiweko na diwani, ili swala liangalie sana, kwa sababu hata wakati wenyewe wanavyokuwa wametuomba kura zetu, waliahidi kwamba tutafanyia vizuri katika miundo yetu barabara na makazi yetu kwa jumla yakae vizuri.
Barabara hii bwana, mimi kwanza siwezi kulaumu sana serikali. Kwanza tuwalaumu waliopewa tenda, wafanyakazi na mkabidhiwa hii njia, kwa Njia kama hii, si unaona kwanza ilivyo, ndugu mpeleka habari. Njia kama hii ina mitaro, kwa maji yakija lazima atafute sehemu ambayo ina bonde ili atoame, yakae, si ndio?
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.